Ni takriban siku tatu za mafunzo za maafisa wa uchaguzi katika kuelekea katika uandikishaji wa daftari la uandikishaji wa wapiga kura wapya, na hii leo tumefika hapa katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ili kuweza kujionea hali halisi ya mafunzo haya, lakini pia kwa upande wa uhitimisho mafunzo haya, je, waliopata mafunzo haya wanayazungumziaje?
Ambayo mafunzo haya yalihusisha moja kwa moja namna gani maafisa uandikishaji wanaenda kuwafundisha makarani uandikishaji katika zoezi la uandikishaji ambalo litafanyika kuanzia tarehe 2 Disemba 2023. Katika mafunzo haya kuna mambo mengi ambayo tumejifunza. Jambo la kwanza tumejifunza ujasiri, usiri, uwazi, uwajibikaji, lakini na nidhamu ya kufuata sheria na miongozo ambayo imewekwa na Tume ya Uchaguzi. Wito wangu kwa maafisa ambao wamepatiwa mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba wanaenda kuwafundisha makarani uandikishaji ambao ndio walengwa wa kwenda kusimamia zoezi hili katika ngazi za vituo katika wilaya zao. Wahakikishe kwamba wanaenda kuwafundisha vizuri kama ambavyo wamepatiwa mafunzo haya. Lakini pia kuona kwamba mafunzo haya yanaenda kutoa tija kwa Tume ya Uchaguzi ili kazi ifanyike vizuri kwa weledi, uwazi na uwajibikaji.
Sababu mpangilio wa mada zilizopangiliwa zinaakisi kile ambacho kilichokusudiwa. Kwa sababu katika siku tatu hizi Tume ya Uchaguzi imejipanga kuwafundisha watendaji wake ambao ndio wakufunzi kwa ajili ya kuwafundisha makarani kwa zoezi la uandikishaji wajue jinsi gani matumizi ya kutumia VRD. VRD ni chombo pekee cha mfumo ambacho kitakachotumika kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura wapya. Pia katika mafunzo haya yamejumuisha mada ya huduma kwa wateja, customer care. Tunajua Tume ya Uchaguzi katika zoezi la uandikishaji litadili sana na wananchi. Na wananchi wanapofika pale tayari kila mtu ana mitazamo yake, ana mielekeo yake. Kwa hiyo watendaji wa vituo vya uandikishaji wanatakiwa watoe huduma bora kwa wananchi ili wananchi wakifika pale waandikishwe na wafurahi, waondoke warudi majumbani hali ya kuwa tayari washaandikishwa kuwa wapiga kura wapya ambao watakaojitokeza katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025.
Na huyu hapa ni makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Ana mengi ya kutueleza, lakini kupitia uhitimisho wa kuwafunga mafunzo haya ana lipi la kutueleza?
Mkawasimamie makarani wetu wa uandikishaji katika swala zima la utoaji wa huduma kwa wateja. Kama tunavyojua, tunatoa huduma mbalimbali kwa wenye watu mbalimbali na watu wengine ambao wana tofauti, kila mmoja na background yake, wengine wagonjwa, wengine wazima. Kwa hiyo hao wote tujue kama tunakwenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo si busara kwetu sisi kuwa na mihemko, na cha msingi busara zitumike katika kukamilisha kazi zetu kwa ufanisi wa juu kabisa. Sambamba na hilo, naomba nitoe ushauri kwenu, hasa maafisa wa uandikishaji, kutengeneza mtandao mzuri wa mawasiliano na kufanya kazi kwa pamoja, yani tuwe tuna teamwork, ili kupata urahisi wa kutatua changamoto yoyote ambayo itakuja kujitokeza wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu.
Mafunzo haya yaliyodumu kwa muda siku tatu yamewafanya maafisa kutoka wilaya mbalimbali za Zanzibar, nikizungumza Unguja na Pemba, kuweza kujituma zaidi ili kuweza kulishughulikia vyema uandikishaji wa daftari la wapiga kura wapya. Na ripoti hizi kutokea hapa Tume ya Utangazaji, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Mimi ni Ibrahim Burhan na hii ni KHD TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nyuma kamera ni Sadati Musa El Sadati.